Nimeshasema siendi na tuwape nafasi wafanye mambo yao.
Na ushangae hata huyo Kibibi tukamkuta huko.
Ah, wapi? Kibibi yuko kituoni kazuiwa kwa taarifa yako kama hujui.
Sasa unacheza na mie mbea wa mtaa. Kibibi alitoka kitambo.
He? Kibibi katoka? Basi kama katoka yule atakuwa yuko klabu. Kwa hili. Yuko klabu.
Mimi nilijua, na ndio maana watu wa Uswahilini hamuendelei. Kukaa kusengenya ya watu, kuongea watu wasowahusu ndo maisha yenu.
Chidi, sina kuuliza.
Naenda sehemu hatarishi sana. Ni sehemu ya hatari sana. Ukiona tu nimechelewa ama sijatokea kabisa, naomba mpe taarifa Tima.
Subiri kwanza. Sasa kama sehemu ya hatari unaenda kufanya nini?
Lazima niende.
Chidi, unaenda wapi na unaenda kufanya nini?
Na kwenda sehemu hatarishi sana. Ukiona kimya mpaka kesho, naomba mwambie Tima. Sawa?
Umepata mali, umepata gari, umepata nyumba, umevimba kichwa, unajifanya hutaki kutawaliwa na mwanaume. Sasa utakaa hapa ndani utanihudumia mimi mpaka kiama. Usinivuruge kichwa mimi.
Huko ni kuninyanyasa sasa.
Tima, wewe ndio unanyanyasa mimi. Unakaa mimi nimelala vizuri tu na nimekesha. Wewe unakuja unaniamsha mimi saizi na upuzi wako, ndio maana yake nini? Jaribu basi hata kuwa mke mwema angalau. Epusha hii maugomvi ugomvi, ngumi ngumi hizi. Nini zitakusaidia kitu gani? Sasa mimi nalala hapa. Sitaki kuamshwa. Hata aje babangu mzazi kutoka kuzimu huko. Sitaki kuamshwa, nishasema.
Wewe ni mwanamke wa aina gani wewe? Unaitaka tu kutoka na mwanaume tu aina yoyote ile ambaye mwingine hata hujazaa naye, unatoka naye, unatoka na huyu, unatoka na huyu, bu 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 bu. Alafu unatoka pia mpaka na wafanyakazi wako wa ndani. Aibu hii.
Chidi, naomba utoke kwangu. Toka.
Siombi. Mpe Tima kazi yake.
Nenda bwana Chidi. Hebu ondoka. Na hiyo tabia ya kujigamba kwamba umezaa na mimi sitaki. Kwanza Angel anaitwa Angel Ngote.
It is really hard for me.
Wewe, kwa taarifa yako, ukikoroga hii harusi kwa akili zako mbovu, ndivyo utanitambua, unanijua.
Sijui kwa nini. Yaani nahisi kama nikikubali hii harusi na ikaendelea kuna kitu kikubwa sana kinaweza ikatokea.
Nicole, achana nayo mpumbavu. Twende na issue ya listi zetu.
Kwa hiyo ulisema nimwalike nani nani na nani?
Hapo kwenye kualika watu ndo tatizo. Maana sisi hatupo wengi kulingana na tabia zetu. Ninavyoja kweli naangalia kwa haraka haraka.
Anyway, au nialike watu wangu kama mtaniruhusu lakini.
Koma. Hii sio shughuli ya uswazi. Usituletee watu zako abuza, Nicole. Twende.
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio maghabu.